Wewe ambaye umemwambia mwenzako Minibuzz imeshaanza, safi sana, kwa sababu lile ambalo tunakwenda kujadili litufaidishe wote. Mada ni kwamba ni mambo gani yanayopelekea mabadiliko ya uchumi katika nchi? Labda tuulizane umuhumu ndani, ukisikia neno uchumi we unaelewa nini?
Tuambizane leo. Ndio. Ni chuma.
Vile ambavyo we unaelewa ukisikia neno uchumi,
Uchumi mimi katika mawazo yangu ninavyoelewa, labda sijui naelewa tofauti.
Sema
hivyo ambavyo
Uchumi ina maana kwamba ni hali ya utafutaji.
Mimi ninavyofahamu ni kipato. Kipato nini unapata ambavyo utakuwa unavimiliki, kama ni pesa, kama ni majumba, kama magari, ni namna ya uchumi.
Kama mi ilikuwa najua kama ni kuchuma, kama vile watu wanachuma mboga ya majani, watu wanachuma.
Ni kwa hiyo uchumi.
Ndio.
Lakini tukizungumzia swala zima la uchumi ni kwamba baba pale kaelezea kwamba ni kile kipato, kwa maana ni shughuli ambazo watu tunazifanya, mwisho wa siku tunapata kipato ambacho kile ndo tunakwenda kupima kwa huo ndio sasa unaonekana uchumi wako. Kwa hiyo yote ambaye anafanya kazi zile ambazo zinamuingizia pesa, zinamuingizia kipato kwa hali kubwa, tunasema huyu ndio ana uchumi mzuri. Labda kitaifa niseme tunaangalia kuna vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukajua hivi sekta mbalimbali hizi ndizo ambazo tunaziangalia katika swala zima la uchumi.
Ndio.
Kuna uzalishaji wa mazao, kilimo,
Ng'ombe kama ng'ombe ndio.
swala la kilimo, lakini kuna swala zima la kutengeneza bidhaa, tunazungumzia viwanda na vitu kama hivyo, lakini kuna swala zima la usambazaji, uuzaji. Kuna watu wanafanya biashara za kuuza vitu, hivyo vyote vinaingiza kipato. Umeona sasa?
Kumbe hata uzalishaji naye ni uchumi, kama mtu na mke wake anazaa watoto.
Lakini na yenyewe unasema ni uchumi, uzalishaji wa bidhaa Masai.
Uzalishaji umesema wewe. Oh, kumbe ingine hiyo.
Lakini mwisho wa siku tumepata nafasi ya kuongea na mtaalamu ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Yeye anakwenda kutueleza zaidi kuhusiana na swala zima la uchumi. Tutamuelewa. Twende kwenye zamandani.
Ukuaji wa uchumi tunasema ni ile ongezeko la thamani ya fedha ya huduma na bidhaa zinazozalishwa katika nchi kwa kipindi fulani. Kwa kawaida tunapima kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo tutaangalia kinachokuwa katika kilimo, katika viwanda, katika migodi, katika elimu, vyote hivyo. Sasa kusudi kujua nini kinachangia, ni lazima uende sekta hadi sekta. Kwa mfano, sekta kama kilimo. Sekta kama kilimo imekuwa ikui vizuri sana, imekuwa kwa asilimia pengine 2.5, asilimia 3. Lakini ujue sasa ukuaji wa sekta ya kilimo utategemea vitu kwa upande wa dunia. Kwa Tanzania ni bahati mbaya imekuwa ikitegemea kudra za Mwenyezi Mungu. Mvua inyeshe ndio mazao yaende vizuri, inategemea miundombinu mizuri kwa maana ya barabara, inategemea masoko na kadhalika. Sasa viwanda kusudi vikue vizuri na sekta nyingine kwa kweli inategemea sana mazingira ya uwekezaji, mazingira ya biashara, vitu kama umeme, vitu kama barabara, mazingira ya kikodi, masoko, nguvu kazi iliyoko sokoni, ni vitu vingi. Ukisoma kitu kinaitwa Vision 2025 kwa maana ya dira ya maendeleo ya mwaka 2025, ukisoma mipango ya maendeleo ile mipana, unajua tuna mipango ya maendeleo ya miaka 15 ambayo imekatwa katwa kwenye miaka mitano mitano. Tumemaliza kipindi cha kwanza Julai 1, tuseme tarehe 30 Juni. Sasa ukisoma mle vile vile malengo yetu ya ukuaji wa uchumi tunasema kufikia asilimia 8 au zaidi. Maana yake iende 8 iende 9 kule. Sasa hivi tuko kwenye asilimia 7 tumewahi kufika. Sio mbaya, sio mbaya kwa maana ya tunakokwenda, ukizingatia kuna wakati tulikuwa chini. Lakini bado turudi kule tukotoka kwamba swala sio tu tarakimu. Huu ukuaji watu wausikie mifukoni mwao, uondoe umaskini, upunguze, ulete vipato, ulete kazi na vitu kama vile. Kusudi kuwa na uchumi mzuri kwa kweli ndio kuna masuala mengi, kuna masuala ya kisera, yani tuseme kuna wadau, kila mdau anabidi a play role yake. Serikali inapaswa kuanzia miaka 80 hapa, kazi kubwa ya serikali imekuwa sio kufanya biashara bali ni kuweka mazingira mazuri ya biashara. Kwa hiyo serikali lazima iweke mazingira mazuri ya kisera, ya kisheria na ya kimkakati. Tunasema legal policy and regulatory authority, yani mazingira yale yawe mazuri. Lakini sekta binafsi ambapo tunasema ndiyo injini ya ukuaji wa uchumi lazima nayo ifanye kivyake, iwekeze, iajiri na vitu vyote hivyo. Wadau wote lazima wafanye kazi zao.
Tunaambia uchumi wetu umekuwa kwa asilimia 7. Masai, kitu ambacho kidogo kinafurahisha.
Raha inafurahisha.
Japo tunataka uchumi wetu ukue kwa asilimia kubwa zaidi. Kwa maana yale ambayo tunayafanya yanaweza yakafanya uchumi wetu ukue ama yanaweza yakafanya uchumi wetu uporomoke.
Atoromoke.
Labda wewe unajuaje kama uchumi umekua ama uchumi umeporomoka?
Wataalamu wanasema per capita income, yani Uwezo wa kifedha wa mtu mmoja mmoja. Je, mtu ana uwezo wa kuingiza kiasi gani kwa siku kulingana na matumizi yake? Tukiangalia wananchi wengi wa Tanzania kwa sasa wanaishi chini ya $1, maana yake chini ya shilingi 1500. Kwa hiyo tukijaribu kuconclude hilo jambo tunaona kwamba bado uchumi wetu ni wa hali ya chini.
Mimi kwa kweli, kwa uelewa wangu mimi, nadhani kwamba naweza kurudia kwa wenzangu walipopita, ni kipato, ile income ambayo inaingia katika nchi yetu, aidha katika nchi ya wenzetu, kwa sababu kama Tanzania sisi hapa walio wengi sana ni wajasiriamali.
Eh, eh. Mm, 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 mm.
Kwa hiyo ni mjasiriamali uko busy sana kujitafutia riziki, kwa hiyo hajui kwamba huenda labda kuna kipato kimeongezeka aidha kimeshuka. Yaani kiukweli ni serikali kuweka sawa mambo ya kipato cha nchi.
Nani anafanya biashara humu?
Nani mwenye siri ya mali?
Biashara yoyote tu, mjasiriamali eh. Wote tumeajiriwa.
Hawana siri ya
Hapana,
Mimi mwenyewe mjasiriamali,
mali hao.
Wewe unafanya biashara,
mimi mwenyewe mjasiriamali.
hapana, mi mwendeshaji bodaboda.
si ndo mfanya biashara sasa?
Si ndio mwenye asili ya mali?
Yaani mfanya biashara kuna mawili, auze bidhaa ama auze huduma.
Ndio.
Wewe pia ni mfanya biashara, si ndio? Hebu tuambie we hali ikoje kwenye biashara yako sasa hivi?
Ase biashara yetu ina changamoto, maana wakati mwingine tunaambiwa mafuta yamepanda bei ghafla,
Eh. Mm. Mhm.
tukienda siku mbili tatu yameshuka, ambia mara uchumi wa nchi umeshuka.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tunauliza utashukaje siku mbili tu?
Hey.
Jana mafuta yalikuwa lita moja 1500,
Ni kweli huwezi kuelewa kujitafutia.
Eh.
leo hii tunauziwa 2000 siku mbili tu.
Mm.
Tuambia yeye ndo hali ya nchi yetu hiyo, inabidi tuizoee.
Mm.
Eh, huwezi.
Kwa aisee, tunashindwa kuelewa kwa nini leo bei imeshuka, kesho imepanda, tunaambiwa uchumi wa nchi umeshuka siku mbili. Kweli uchumi wa nchi unaweza kushuka?
Mimi nitarudi pale kwenye mada
Mm.
kuhusiana na yule mchumi huyo profesa aliyekuwa anaongea.
Mm.
Amegusa sehemu ambayo ni nzuri zaidi, ambayo serikali ikiwekeza pale, angalau uchumi wetu wa taifa unaweza ukapanda kwenye kilimo.
Mm.
Unajua serikali imesahau sana wakulima.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo serikali ikiwekeza pale kwenye kulima, hasa nchi nyingi zilizoendelea zimewekeza zaidi kwenye kulima. Tukilima zaidi tukauza ndani na nje ya nchi, angalau serikali inaweza uchumi wetu unaweza ukapanda kidogo.
Kuna sehemu nyingine wenzetu wako mbali sana kwenye mambo ya kilimo, wana vitendea kazi ambavyo vinahitajika kwenye mambo ya kilimo, lakini utakuta sehemu nyingine kwa kweli vitendea kazi hakuna, mbolea zenyewe kupata shida.
Mm. Mm.
Watu mpaka sasa wengine wanatumia majembe ya mkono yale madogo madogo ambayo sisi binadamu ndo tunalimia bustani nje, wao ndo jembe lenyewe la kulimia. Kwa hiyo kipato pale mpaka apate eka 2 eka 3 bado hajalima, anatakiwa apate nani vitendea kazi vyenye uhakika wa kulima lile zao ili kusudi kipato kiongezeke.
Mm.
Sisi tunachoweza tukazungumza kama alivyozungumza huyo profesa kwamba uchumi ni pamoja na mtu kuwa na kipato mfukoni.
Mm.
Mimi ninachoweza nikasema basi, kama wazo la profesa ni kuwa na kitu mfukoni au nyumbani kwako, sisi Watanzania kwa hali yetu sasa hivi kwa kweli vitu hatuna mifukoni wala majumbani.
Mm.
Kwa kweli sasa hivi ni kama tunaganga njaa.
Sasa si ndio inabidi tutafute,
Kwa hiyo
Ndio
tunafanyaje sasa kufanya uchumi wetu uwe vizuri?
kwa serikali na sisi wenyewe.
Mhm.
Kwanza wananchi sote tunapaswa kumuunga mkono rais wetu kwa kauli yake kwamba tutoze, tuwe tayari kulipa kodi kwa kila kitu tunachonunua na tunachouza, tudai risiti, tulipe kodi.
Mm. Mm.
Hiyo itanyanyua uchumi wetu. Pia tujaribu kama taifa au kama nchi inapaswa kudiversify its economy, maana yake kutawanya uchumi wake, baada ya kutegemea sekta chache, bali utegemee sekta nyingine mbadala za uchumi.
Mm.
Kwa mfano, kwa sasa tumebase katika vitu vikubwa vitatu: ni kilimo, utalii na biashara.
Mm. Mm.
Labda tungetafuta alternatives mbadala wa vyanzo vya uchumi. Nahisi ingesaidia uchumi wa taifa ukasogea mbele kwa namna moja au nyingine. Hiyo pia itapelekea uchumi wa yule mwananchi wa hali ya chini naye kuongezeka.
Mm.
Nikimaanisha kipato chake.
Haya, yule jirani yako naye alikuwa anataka kusema tunafanyaje uchumi wetu sasa ukue?
Mimi kiukweli nadhani kwamba ni hapa kazi tu.
Eh.
Cha msingi ni kufanya kazi, kujituma.
Mm.
Siri ya mafanikio ni kujituma.
Mm.
Huwezi kukaa nyumbani kwamba huduma itakufuata wala maendeleo kukufuata.
Mm.
Kwa hiyo pindi utakapofanya kazi, basi na uchumi lazima utapanda.
Mm. Unajua wataalamu wengi wanasema kwamba mzunguko wa pesa ndio utasababisha, ni kukiwa kuna mzunguko wa pesa mkubwa, maanake ndio kutasababisha uchumi kukua.
Yeah.
Labda sasa hivi upatikanaji wa pesa ukoje na upatikanaji wa bidhaa upoje?
Upataji wa pesa sasa hivi ni mgumu sana.
Eh. Bidhaa
Hata bidhaa zinapatikana, lakini uwe na hela mfukoni.
eh.
Ukiwa na hela bidhaa unapata vizuri, lakini upataji wa pesa ni mgumu.
Mm.
Kama mimi ni fundi carpenter, unasikia?
Mm.
Kipindi cha nyuma tulikuwa na kazi nyingi, kama mfano makabati, vitanda, unaona, madirisha tulikuwa tunatengeneza kwa mbao.
Mm.
Sasa hivi madirisha yako ya aluminium, si ndio?
Mm.
Ina maana upande wetu umeshaporomoka kwa upande wetu sisi. Ukienda kwenye milango kuna mamilango special kutoka China, makabati, madressing table kutoka China. Kwa hiyo kazi kwa upande wangu mimi imeshuka sana.
Mm.
Kipindi cha nyuma angalau, yani mzunguko wa hela ulikuwepo, watu wanafanya biashara, mtu anafanyaje, yani mtu anafanya kitu kinaonekana.
Mm.
Lakini sasa hivi mzunguko wa pesa mtaani hamna. Unaona, bidhaa zipo, unaona, bidhaa zipo kule, lakini utazifataje? Huna kitu, lazima ukodi gari uende.
Kwa hiyo upatikanaji wa pesa unakuwa sio nani wa kawaida.
Ah, haya.
Pesa ni ngumu sasa hivi hali ya
Unaona kazi. Changamosi na changamoto.
Kwa hiyo jamani, kutokana na hiyo hali tunaungana na profesa kwamba uchumi umekuwa ama sisi tunaonaje? Sisi tunaona uchumi umekuwa ama umeporomoka?
Umekuwa wa serikali, wa sisi binafsi umeporomoka.
Tunatoromoka.
Haya, Masai tunamshusha mama. Haya, baada ya kuporomosha mtu Masai,
Tunatoromosa abiria mada na tunapandisha ujue.
tumepandisha mtu mwingine.
Mada inaendelea.
Pole, alafu kaja maskini ndio tunamalizia mada. Ilikuwa tulikuwa
Kweli?
Ndio, lakini
tunazungumzia swala zima la uchumi wa nchi kukua.
Ndio.
Yaani mabadiliko ya uchumi wa nchi yanasababishwa na nini?
Sawa.
Sasa ungezima simu kwanza kidogo, maana itakusumbua.
Ndio.
alafu kuna pahala tunasema hii uchumi ukitazama inatoromoka ama inapanda.
Labda yeye amalizie tu.
Ndio.
Uchumi wa nchi unauonaje? Umeporomoka ama umepanda? Na kama umeporomoka, kipi kimeporomosha? Kama umepanda, kipi kimepandisha?
Kipi inapandisha?
Alafu tumalize mada. Usije ukasema tumekunyimia bure.
Aha.
Ndio wanasema tunakubania
Ni kweli.
Ehe.
Nishukuru kwa sasa hivi hali ya kiuchumi naweza kusema kwamba imepanda.
Mm. Mm. Mhm.
Hali ya kiuchumi imepanda. Inamaanisha kwamba kwanza upatikanaji wa fedha ni ngumu. Kwa hiyo lazima tunatumia nguvu kubwa kuweza kupata fedha. Sio kama mara ya kwanza ilikuwa ukifanya kazi kidogo unapata hela ya kutosha, lakini sasa hizi hiyo kitu haipo, lazima mtu ushughulike vya kutosha unaweza kupata kitu.
Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho kimesababisha ni kubana ile mianya ya fedha, yaani ile dili dili ile saizi hakuna. Sasa lazima mtu ufanye fedha, ufanye kazi ndipo upate fedha. Kwa hiyo viazi kila mmoja anashughulika. Yaani tofauti mara ya kwanza unakaa tu kijiweni anasubiria kwamba saa hizi anapata mchongo, anapata fedha chapu anaondoka.
mchongo.
Kwa maana yake uchumi umepanda kwa maana kwamba watu wanashughulika, watu wanafanya kazi.
Ukizungumzia swala la uchumi Masai, kila mmoja wetu anahusika, kwa sababu wanasema ndondondo si churu, haba na haba hujaza kibaba.
Ndio.
Hata uchumi wa nchi usifikiri ni uchumi kwamba nchi ina lake, ni kazi, yani ni mjumuisho wa kazi zetu sisi, kwa sababu hata wanaofanya kazi viwandani ni sisi, sehemu yoyote.
Na kaba ndio.
Kwa maana hiyo kila mmoja anaguswa katika kuupandisha ama kuushusha uchumi wa nchi yetu.
Ndio wakasema baba na baba hujaza kikaba, inakuwa yana kaba kibaba ndio nilitaka nigulie hiyo maneno, kumbe inasumbua sana.
Achana na hiyo Masai.
Sasa hapa kwenye uchumi, kumbe ni lazima ufanye kazi. Mambo ya kusema ukae upewe siafu, upewe siafu, utakaa tu utasubiri sana. Andika hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook kama wewe na wewe ni mmoja kati ya ambaye unakaa unacheza full table asubuhi na subiri upewe masiafu. Andika hapo. Uchumi unaonaje? Tupa tu hapo. Sasa hivi tunaenda mapumziko kidogo, alafu tunakuja na mada ya pili, usitoke hapo.
Mada yetu ya pili bado
Ndio.
moto moto na yenyewe.
Nakuja ndio.